NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mimi kama mkurugenzi mkuu wa baraza ambaye nimepewa mamlaka ya jumla ya kusimamia utekelezaji wa sheria na kanuni za usimamizi wa mazingira, naomba nitumie fursa hii kuelekeza mambo yafuatayo kwa makundi yaliyoko hapa. Kwa upande wa wazalishaji, wasambazaji, wauzaji na watumiaji wa vifungashio vya plastiki, wenye viwanda wote wanaozalisha wahakikishe kuwa viwanda vyao vimesajiliwa na baraza na vina cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira au vina vyeti cha ukaguzi wa mazingira kabla ya kupata leseni TBS, ndipo wafanye uzalishaji. Maana yake, kama kiwanda chako kinazalisha plastiki, hujasajili na baraza, ina maana hicho kiwanda sio halali, na kwa maana hiyo upaswi kufanya biashara mpaka umetimiza hayo, usajiliwe na NEMC na TBS. Lakini kwa wale wenye vyeti vya tathmini ya athari ya mazingira, wenye viwanda au wazalishaji, wahakikishe ndani ya siku 7 wanafika ofisi za baraza zilizopo karibu na kanda husika. Kwa Dar es Salaam tuko pale Mikocheni, ili waweze kupewa masharti ya ziada yatakayowawezesha kufanya uzalishaji wa bidhaa zao kwa kuzingatia matakwa ya sheria na viwango vilivyowekwa. Kwa maana nyingine ni kwamba tunataka na wao wadhibiti wanaowazalishia hivyo vifungashio. Wazalishaji vile vile wahakikishe wanatengeneza mpango wa kusajili wateja wao wa vifungashio. Sasa hivi tunataka mnyororo wote kuanzia mzalishaji wa vifungashio, msambazaji na mpaka yule anayesambaza bidhaa iliyofungwa wasajiliwe na wewe mwenye kiwanda. Na wateja wao wote tuwafahamu kwa kunakili aina ya mifuko, vifuko hivyo, namba ya uzalishaji aliyotumia wewe mwenye kiwanda, maana yake loti namba, kwa kila mnunuzi, ili kurahisisha ufuatiliaji wa kubaini uchafuzi wa mazingira. Maana yake mimi nikikikuta kile kifungashio hivi, nitajua kilikuwa ni loti namba ngapi, alikizalisha kiwanda gani, na aliyepewa ni nani. Nitakwenda kwenye kiwanda ataniambia aliyesambaza ni nani, na huyo tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria na adhabu zilizobainishwa hapa ambazo wote mmezisikia. Watumiaji wa vifungashio wote wahakikishe kuwa vifungashio vinatumika kufungashia bidhaa kabla haijapelekwa sokoni kama sheria na kanuni zinavyoelekeza, na kwamba kifungashio lazima kiwe na taarifa za bidhaa iliyofungashwa na jina la mzalishaji wa bidhaa ili kurahisisha ufuatiliaji kwa wale wanaofungashia viwanda vya mikate au nini, bidhaa ambazo kwa ubora wake zinaharibika zisipofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki. Vifungashio visitumike kabisa kwenye masoko na maeneo yoyote ya biashara kubebea bidhaa, kwani ni kosa kisheria. Kwa hiyo kuanzia sasa NEMC tunatoa angalizo na tunawaomba wale wote ambao tunaita ni informers, wale ambao ni watoa taarifa, tuletee taarifa ya kiwanda au msambazaji anayesambaza vifungashio visivyokidhi viwango ambavyo havijaruhusiwa kisheria, ambavyo havijafungasha bidhaa. Ukituletea huyo mtu tutamfuatilia, na tukimkamata yule informer tutampa zawadi ya milioni 1 kwa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sasa, kwa maana nyingine, nyie mnao sambaza au mnao zalisha, ukizalisha bidhaa ambayo haijathibitishwa na TBS, sisi tuko nyuma yako, kwa sababu tutajua tu, na utambulisho wake utalindwa, na simu yangu mimi inajulikana, tutaiandika hapo 0758 074 630. Wewe tuma kwangu mimi mwenyewe WhatsApp nitumie mimi, nitakuwekea siri, tutawasiliana Nitatuma timu yangu, tutamkamata huyo mtu kwa mujibu wa adhabu mlizoziona pale. Ni shilingi ngapi jamani? Mwingizaji milioni 20 mpaka bilioni 1. Mzalishaji ni milioni 20 mpaka bilioni 1. Sasa tunataka wewe informa hizo bilioni 1 uzivune wewe. Namba yangu ni 0758 074 630. Jina linakuja ni Samuel Gwamaka Mafwenga.
NEMC TV, mazingira yetu,